Ya, jambo tena nilikia hapa kuongea na nyie. Unajua katika tunakomana jinsi tunasikiaga kwamba kuna aina tatu ya furaha, kuna kuzaliwa, kuna kuoa na kufa. Lakini mie nilileta tofauti na kuletea aina nne ya surprise ya, nakuletea aina nne ya surprise ambao wengine ndio wanasema siku zote kwamba ni siku ya furaha ya, na hizo surprise ziko ine na ziko tofauti. Kuna mbili ambayo mtu mwenyewe anaziona na zingine mbili ambaye katika hii dunia hutaziona na zinakuwa za huzuni. Ya kwanza, surprise ya kwanza ni kuzaliwa, sababu hakuna mtu anazaliwa akiwa anacheka. Ya, wengi tunakuja tukiwa kimya au tunakuja tukiwa nalia. Ya pili, surprise ya pili ni kuoa, nayo ni surprise, sababu ndio surprise ambayo mtu anakuja mtu anaoa akiwa na furaha, akiwa yeye mwenyewe anaitaka. Surprise ya tatu ni kupata mtoto. Ukiwa na mtoto, sababu ni jambo ambao mtu ambaye ameshaoa anatafuta mtoto, anataka watoto ya, na mtoto wa kwanza inakuwa kama surprise kwake. Hiyo nayo ni surprise ambayo mtu unaweza kajisifia, unaweza kaenjoy, sababu ni kitu ambacho unaona. Na surprise ya nne ni kufa, sababu ukisha shakufa inakuwa ni surprise yako ya mwisho ambayo kwenye hii dunia itakuwa umemaliza. Ya, na ukimaliza, wengi wanasema kwamba inakuwa kama ni huzuni, sababu njo mwisho ambaye Mungu amekutakia umefika mwisho ya, unafariki hapo sasa, ndio inakuwa surprise ya mwisho kwa wanadamu. Ndio surprise nne ambayo zinatokea kwa wanadamu. Ya, sijui unasemaje, sijui kama wewe utanishiriki na mimi kuhusu surprise, wengine wanaitwa furaha ama sherehe. Ya, sasa mimi nimekuletea ama hiyo surprise nne ambayo uone tofauti na ambayo utanifuata nikizani utanieleza wewe umeonaje, tuongeze nini, nimekosea wapi,